Bwana Kapa, unapooa mke, majukumu yote yanayobakia ya kumhudumia mke yako chini yako. Kujua mkewe atakula nini, atavaa nini. Hayo ndio majukumu ya mume, kwa sababu ukishindwa kufanya hivyo, sawa sawa umemkaribisha mwizi. Unashangaa baadaye mkeo anachepuka. Kwa maana ukishindwa kumtunza mkeo kwa namna yoyote, watakusaidia wenzio. Sasa hapo kwenye kukusaidia, wewe utasema unaibiwa, mke wangu malaya, mke wangu hajiheshimu. Kumbe wewe ndo chanzo cha yote, kwa sababu kuna huduma hazipati.
Mimi ndio wanajisikia furaha sana nikikutana na wewe. Na hawa watoto wadogo wadogo hawa nikikutana nao hawana mipango ya kuniambia.
Wewe unafikiri watanisaidia nini? Kama nikikutana na wewe tunazungumza, tunaelewana wenyewe.
Sawa sawa. Lakini tuchukulie mfano katika kijiji chetu hapa tulipo. Kama una shida kula kuku nzuri, utulie na familia yako, ule vizuri, ufurahi, unaweza kupata shilingi ngapi?
Umegusa vitu vyangu hivyo.
Eh?
Kwa kuku sasa hivi. Kwa mimi niliyezoea kuku ama ninayependa kuku, bwana, kuna kuku wa bei tofauti tofauti. Maana nilikuwa natafuta hapa nione hata kijikuku niweze kukuonesha kidogo, lakini vikuku vyenyewe vinapita mbalimbali kule. Lakini najua kuanzia shilingi 10,000, 20,000, 25, 30. Huyo wa shilingi 30,000 baba ukimpata na familia yako amekaa mezani pale, paja kama mbuni. Familia inafurahi, inasema baba huyu anajituma.
Eh?
Anapenda familia iweze kula uroda.
Ninachokuahidi kitu kimoja tu, nitamsisitiza awahudumie hao watoto wake, ila kwenye swala la wewe na yeye tumwachie mwenyewe mume wetu. Wewe mume wako na mimi mume wangu mtarajiwa.
Yaani unasema hata bila ya aibu hilo swala tumwachie mume wetu Mapunda.